Mbele sijawaita, Your Excellency, we have few things which I would wish to express to you on behalf of this good people of Central Imenti and on behalf of the citizenry of this area. First and foremost, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kwetu hapa Central Imenti. Ikiwa ulikuwa hapa miezi 2 iliyopita, kama vile umesikia viongozi wengine wamesema, hiyo ni shukurani na ni lazima tuseme serikali hapo inatuangalia na macho mbili, sababu kama nyinyi si marafiki wetu na sisi watu wa Central Imenti tuna experience ya kuwa na serikali ambayo ikuwa marafiki wa Central Imenti, twasema shukurani. Hata kuja pekee mgeni akikutembelea mara moja mbili, huyo kweli ni rafiki. Na nyinyi watu wa Central Imenti, kama serikali inatupenda, si hata sisi tupende serikali? Itugwitikaniria mboni ina njara rui kenda bona menya atureteri na ria muntu areteri kagwira inyoro mureterete kenda ite itankurukie bire nai biria akuretete kana teu nabo karinga ruke minya na rutikwendekana nontu gwika tukwenda akaburigira nabu ugantu ga batu antu ba Meru na Central Imenti buthungu ba mbere gempe akorino babome kaburaritira utuku indi mea wathekia muntu iria itamwanka kira kimukone ndarike na aruirio kanyi kenu gaka ii ndaria Kingiriki nkaria Gichungu nkaria Kiroma ti sawa sawa tugetania ukenda nteto ibua. Your Excellency, ile barabara umetumia, nilikuwa nikiwaelezea na Kimeru juu ya ile barabara umetumia kutoka Mariara kuja mpaka hapa, kuja mpaka hapa. Hii barabara tumekuwa tukiitengeneza na tumefurahia kwa sababu hapa mbeleni hatukuwa na barabara ya lami. Hiyo ndio barabara ya lami ya kwanza Central Imenti, hii umeona hapa. Hizi zingine zote ni highways. Highways nayo ni ile inatoka Nkubu inaenda Meru Town, ingine inatoka Metongo inaenda Meru Town, ingine inatoka Getembene inaenda Marimba. Kwa hivyo ni kuonyesha hapo mbeleni vile ilikuwa, kama hizi barabara zingekuwa na sehemu nyingine ya kupelekwa, zingepelekwa, sisi hatungekuwa na lami, kwa sababu hizo si zetu, ni kupitia zinapitia. Ni kweli ama si kweli? Barabara yetu ndio hii umekujia nayo, umeona ni kilomita 2 kutoka hapa mwisho hapa Mariene Market Miraba kwenda Kithongo ni kilomita ingine 3, 4. Kitu inaitwa surface dressing. Mimi najua, Your Excellency, ukipigia Mbugua yule PS wetu, hii kwa hii budget tunafanya ni kitu kidogo hapa tu, hata tukipata milioni 200, milioni 100, hii barabara itamalizika. Na watu wangu, hii watu yote, hii ni sehemu ya majani, sehemu ya kahawa, sehemu ya maziwa, hiyo tunakosa. Maajabu ni means of communication. Barabara Central Imenti ni namna hiyo. Nikiwa kwa hiyo barabara nitakukumbusha kitu kimoja, Your Excellency. Kuna wakati uliopita sisi tulipojiunga na wewe na His Excellency William Samoei Ruto, tulifungiwa milango. Sehemu zingine zikiendelea, Central Imenti haikuendelea kwa sababu sisi tulichukuliwa kama vile Mau Mau walikuwa. Najua sehemu ya Mau Mau wakati wa mkoloni haikuendelea. Kwa hivyo barabara za Mau Mau ile unasikia zikiitwa Mau Mau Road, sisi hatukupata hata moja, hata kilomita 1. Na maajabu, kiongozi wa Mau Mau region hii yote wa Mlima East aliyekuwa akiitwa Baimiunge, na ndiye alikuwa mkubwa kabisa wote wa Mau Mau, wakiwa na Dedan Kimathi, ni wa kutoka kilomita 3 kutoka hapa tuko. Baimiunge si wanjua hapa? Kweli barabara ya Mau Mau ikipitia hapa kuna makosa? Iitwa Baimiunge? Iitwa Baimiunge? Kwa hivyo mkubwa, ukirudi, ukipanga mambo yako, ukumbuke hapa tungefurahia kuwa na Mau Mau Road kama sehemu zingine. Then hawa wazazi unaona hapa, wakati ule wapati pesa ya maziwa wanapata kwa kahawa, kama si kwa kahawa ni kwa majani. Huko kukikwama, tunakwama. Mbeleni tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa ginnery hapa. Ginnery, factory ya cotton ilikuwa hapa chini hapa kwetu Charia. Hii sehemu yote ya Ukambani, ya Igembe, ya Tharaka Nithi, huko Chuka, ilikuwa ginnery ni hapa kwetu. Na ginnery ilikuwa imefanya hiyo town ya Charia iwe kubwa kabisa. Lakini maajabu, hiyo ginnery wakati wa serikali zilizopita ilinunuliwa na mmoja wetu mfanyibiashara. Nakuomba, kama vile serikali inasaidia sehemu zingine, ukienda kwa miwa, serikali siku hizi inasema viwanda ya miwa itaisha. Kwa kahawa ndio hiyo unaongoza kufufua. Ni maombi yangu, hii ginnery kama serikali ingelipa huyo mtu pesa yake, turudishiwe ginnery.
Tulime pamba, hao watu wangefurahi. Kwa sababu hiyo ni kitu moja ile ilikuwa imeshikilia uchumi wa Central Imenti zaidi ya wengine. Butienda tucokerua njina rirui? Akumucokia ungi tiga uju to Gachagua. Na Gachagua nabwire Gachagua ng'ina no kuuma aja, atano ng'ina ibaja, aro ng'ina ibaja, kwou no mo o area iriku? Iji, Your Excellency, nimewaeleza kwamba umesema mi tukikaa chini na wewe, mi najua hiyo jina litarudi. Na mi najua itarudi kwa sababu wewe ni mmoja wa mtu wa hapa. Nikimalizia, kwa sababu nimesema mengi, constituency yetu leo tuna chairman wa mambo ya stima, tumefurahi. Wapi Kawaya? Kawaya yako hapa, chairman. Your Excellency, huyu chairman wako nimemwandikia barua specifically explaining to him that before I became an MP, hapa kulikuwa 12% electric connectivity. Na sasa nikiwa mjumbe tumeongeza, imekuwa 30%. 70% wako kwa darkness. Kwa hivyo tukisaidiwa, wewe ukiongea na Alex PS, ukiongea na chairman wetu, ukiongea na Chirichiri, mi najua hapa kuna sehemu ingine tunataka transformer kama Central Imenti, kuna taabu na ni kubwa, isipokuwa mniambia kama iliisha usiku. Taabu iko ama haiko? Na hatuna wengine wa kuelezea. Ndio Uhuru alinifungia kwa sababu ya kufuata Ruto, na nyinyi nikaambia tufuate Ruto, mwishowe tutafurahia. Sisi tuko kwa serikali, hakuna sababu ya kulia. Sasa ni kuitisha tutengenezewe. Kwa hivyo, Your Excellency, hii Central Imenti unaona ina maneno mingi, kwa sababu wakati huo wa Uhuru Kenyatta, tukifuatana na wewe na William Ruto, ndamu zilipokuwa zikitengenezwa, zitajengwa wapi? Uhuru alinikataza hata ndamu moja. Na hapa hakuna sehemu ingine ya kutengeneza ndamu nzuri, ni hapa chini ya secondary school hii yetu inaitwa ABC hapa chini. Kuna mto kubwa inaitwa Mariara. Imemalizika kwa sababu ya eucalyptus trees. Zile ziko, hata ukiangalia hapa, mkubwa, ukiangalia hata mbele unaona ni eucalyptus. Huku ni eucalyptus. Vile Michuki alikuwa akituambia, alikuwa akimiita menyua mai. Sasa imekunywa maji, imemalizika. Ningekuomba kama ingewezekana na itawezekana, kwa sababu ya hii serikali ni ya kuuga na gwika. Kana tiguo? Thirikari yetu ikuuga na gwika atia? Na gwika. Tujengewe ndamu inaitwa Mariara Dam juu hapa. Wengine wakifurahia maji, hata sisi tusije tukaumia hapo baadaye. Na kwa hivyo kwa hayo machache au kwa hayo mengi, ngoja tukushukuru kwa sababu hata ukiomba sana lazima useme asanti. Tumesema asanti kwa sababu ya Mariene University. Nimeenda kwa waziri wako, tumekaa naye chini, nimempelekea barua kulingana na yale mambo yote president aliahidi hapa, na ametuwekea pesa shilingi 300,000,000 wakati huu kwa hii budget ya saa hii. Na ameniambia hiyo by June tutakuwa na pesa ili university mwezi wa 10, 11 ianze kufanya kazi. Butigwirirua kiu rui? Au tibwega kinya ku? Waziri Machogu ako hapa na hiyo tulimaliza. Na zaidi ya hivyo, kwa ile milioni 40 ulipotuahidi mkiwa na rais hapa Mukiria Technical, tayari tumepatiwa milioni 20. Tayari iko kwa account. Iko university, iko Mukiria Technical. Ile inabakia ni hiyo ingine 20. Na hata kale kashamba kalikuwa karibu hapo, mwenyewe amekubali kutuuzia. Kwa hivyo tutafurahi hiyo mambo yote ikitendeka. Zaidi, tumefanya hii inaitwa public participation ya yale ahadi umetupatia ya kuwa na locations, divisions, sub-locations na sub-county. Sisi tuligawanya sub-county tukiwa na hao viongozi na hao wananchi. Tukasema tuwe na Meru West, Meru Central na Meru East. Na sasa jana tumemaliza hiyo ingine ya sub-county, ya divisions, locations na sub-locations. Yote hiyo tutakuwekea kwa ofisi yako, uone mambo kupitia waziri wako Kindiki yametendeka vile ingetakikana kutendeka. Butikwenda twongerwa district cia ithatu antu a imwe? Na Bwana Waziri Machogu, niliambia hawa watu kwa mkutano kama hii, uliwapatia gari ya education kwa sababu ofisi yetu haina gari ya kuzunguka mashule. Butiringire ni waziri rwirwo ii abwete ngari. Kinya aciari bara baumite inya Nkuburi, kana baumite Mutindo, aana benu bakeja kuriungirwa i DEO ri, kana director TSC, i makosa? Bakona uria aana bagukara, na uria bakuthoma, na uria bagwitithua ni arimu, gukethira gukari uu, ti sawasawa? Then umetuchagulia huyu mrembo wetu, anaitwa Kirumba. Ukitoka hapa direct ni kilomita 2.
Mwari o mwarimu Karemu niwe uratarirwa ambassador, na yule amemchagua ako hapa. Tutimuringire ni rwi? Nkuruki ya uu, na tutarire muntu ugwitwa Gitonga, ethirwa ari assistant minister, na kinya nandi no tweterete Gitonga ari aa. Ndiye huyo. Abo thuguchi turigani gatutirigani. Muntu mpara inya akarumwa akwire ang'anania. Umejua vile wameniambia? Wamefurahia vile umewafanyia, lakini wangetaka uwaongezee zaidi, zaidi, zaidi. Kwa hivyo, hao watu ni watu wako. Na kwa hayo machache, ningefurahia sasa tuite wenzangu watusalimie, waseme machache, kwa sababu unajua viongozi wa siasa wakikuja wakikataa kusema, ni kusema kesho hawatakuja. Ngoja tuanze na kaunti jirani, ile inaitwa Embu. Nani mheshimiwa kutoka Embu? Ni nani yule? Muriuki, engineer, kuja. Na hata wewe wengine wajisalimie. Ni salamu tu, hakuna mambo mengi. Si mmesikia mimi sijaongea siasa, ni kuomba tu, ni mambo yenu nimeongea. Mambo ya siasa si nyinyi tulisema ni nyinyi mtanipigia siasa nyinyi wenyewe. Mkinipigia siasa sio mtapigia Ruto? Sio mtapigia Gachagua? Sasa hiyo ingine mimi haniko. Mimi yangu siasa hakuna, lakini Mungu atukumbuke wakati huu wa Easter. Meru ishikane, iwe kitu kimo. Hata yule amejifungia milango, Mungu aifungue kupitia malaika wake Gabrieli. Iwe kutakuwa na amani. Ukijifungia, Mungu anafungua, watu wanaingia. Si sawa?